Wakati huu ambapo taifa linapitia kipindi kigumu kufuatia mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu na kupanda kwa gharama ya maisha. Wakiongozwa na mratibu Ruth Engesen na mkuu wa wazee wa jamii ya Kikuyu Samuel Kamitha kutoka Gikuyu Culture Center, wameombea taifa kuimarika kiuchumi pamoja na wananchi kuishi kwa uwiano. Ebi Kadenyi na mengi zaidi.
Huku gharama ya maisha ikikuwa tatizo kubwa nchini, mamia ya Wakenya waliungana katika Mlima Kenya kufanya maombi spesheli. Wengi waliokusanyika hapa wakiombea mustakabali wa nchi na kuimarika kwa uchumi unaozidi kuzorota. Wakiongozwa na mratibu wa maombi hayo Ruth Engesen, waumini hawa vilevile waliombea amani ndani ya nchi na watu kuendelea kuishi kwa uwiano.
Nchi yetu itapona na zile baraka tunataka zitatua, na hata maugonjwa zenye zimekuja Mungu ndiye atatuponyesha na yeye ndiye atatushindania na atupatie miaka mingi ya kuishi.
Engesen anasisitiza kuwa kuna haja ya watu kukumbatia maombi ya kitamaduni na kushikana mikono ili kupiga vita maovu mengi kama vile ulevi na magonjwa yanayoathiri wengi eneo la Mlima Kenya sawia na maeneo mengine nchini.
Wazee wetu, wazazi wetu walikuwa wanakuja kwa huu mlima kumsujudu Mwenyezi Mungu, na wakuwa wanamuomba na style yenye siku hizi watu wanaomba.
Samuel Kamitha, mmoja wa wapangaji wa maombi hayo, anasema binafsi amefaidika kwani kupitia maombi hayo magonjwa na matatizo ya kifedha ya familia yameponywa.
Mimi sitaki pesa ya mtu, sitaki kiwanja cha mtu cha kujenga kanisa. Kanisa langu lipo. Mama angelipoteza mamilioni ya pesa.
Kwake John Kimani, hawajawahi kukosa maombi haya ya kila mwaka. Anasema maombi haya ni fursa muhimu ya kuwasilisha mahitaji yake kwa Muumba, akiwataka wengi kujitokeza miaka ya usoni kutafuta suluhu ya matatizo yanayokumba na yale yanayokumba taifa. Kama njia ya kuhifadhi utaratibu wa maombi haya, Kimani anaomba serikali kulinda sehemu ya maombi hayo na kuhifadhi eneo hilo kama eneo takatifu.
Nimekuja kwa hii mlima na si ati tunakuja, nimekuja kuomba mlima, nimekuja kuomba Mungu. Watu wengine wanafikiri ati tunakuja kuomba mlima. Hakuna kuomba mlima. Na mlima mara mingi ndio inakuwa na baraka. Na watu wote wanakujaga, watu wale wanakujaga kwa hii mlima ndio wanasema vile nasema, vile naongea.
Katika jamii ya Agikuyu, Mlima Kenya ni mlima takatifu, na jamii hii tangu jadi imetumia mlima huu kunena na Muumba wao. Imani yao iliyotikwa katika maombi hayo ikikisiwa kuwa thabiti na ambayo imetatua matatizo mengi nchini. Wengi wanatarajia maombi ya mwaka huu yatajibiwa, taifa liimarike kiuchumi. Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, sasa tufululize.